الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. فكي ما جاء في صيام يوم عرفة وثلاثة أيام من كل شهر ويوم الاثنين. فضلا iliyokuja katika kufunga siku ya Arafa, kadhalika siku tatu katika kila mwezi na siku ya Jumatatu. Fadhila ya somo hizi zote imekuja katika hadithi moja. قال رحمه الله: روى أبو قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صومه، قال: فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال عمر رضي الله عنه: رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد رسولا، وببيعتنا بيعة. قال: فسئل عن صيام الدهر فقال: لا صام ولا أفطر، أو ما صام وما أفطر. قال: فسئل عن صيام يومين وإفطار يوم، قال: ومن يطيق ذلك؟ قال: وسئل عن صوم يوم وإفطار يومين، قال: ليت أن الله عز وجل قوانا لذلك. قال: وسئل عن صوم يوم وإفطار يوم، قال: ذاك صوم أخي داود. قال: وسئل عن صوم يوم الاثنين فقال: ذاك يوم ولدت فيه ويوم بعثت أو أنزل علي فيه. قال: فقال: فصوم 3 أيام من كل شهر، ورمضان إلى رمضان صوم الدهر. قال: وسئل عن صوم يوم عرفة فقال: يكفر السنة الماضية والباقية. قال: وسئل عن صوم عاشوراء فقال: يكفر السنة الماضية. انفرد به مسلم. حديث أبي قتادة رضي الله عنه، إن شاء الله تعالى tutaeleza kila sehemu ya hadith tukiwa tusoma شرح الشيخ عبد الرزاق حفظه الله. قال حفظه الله: قوله: ما جاء في صيام يوم عرفة و3 أيام من كل شهر ويوم الاثنين. عقد المصنف رحمه الله تعالى هذه الترجمة الشاملة على جملة من الفضائل جمعها حديث أبي قتادة رضي الله عنه في فضل صيام يوم عاشوراء وصيام 3 أيام من كل شهر وصيام يوم الاثنين وغيرها من الفضائل المتعلقة بالصيام. Hapa katika tarjama au huu mlango uliotaja hapa umekusanya ndani yake jumla ya fadhila nyingi za amali zilizokusanywa na hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu, fadhila ya funga ya Ashura, fadhila ya kufunga siku tatu katika kila mwezi, kadhalika kufunga Jumatatu na nyinginezo katika fadhail zinazofungamana na saum zimetajwa katika hadithi hii. قوله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صومه. Bwana mmoja alimuuliza Mtume sallam kuhusu saumu yake, Bimaana ataka kujua afunga vipi Mtume sallam. Qala faghadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Swali hili alipomuuliza Mtume sallam akakasirika, hakupendelea swali kama hili. Mtu aweza kujiuliza kwa nini Mtume sallam amekasirika alipoulizwa wewe wafunga vipi? Sheikh Abdul Razzaq asema ghadabuhu sallallahu alaihi wasallam an karahiyatin lihadhihi almas'ala. Ghadhabu yake Mtume sallam na hasira ni kwa sababu alichukizwa na suala kama hili. Wa huwa sualuhu an siyamihi, nao ni kumuuliza yeye yafunga vipi. Lianna baba siyami babu munafasa, kwa sababu mlango wa ibada ya somo ni sehemu ambayo watu washindania katika hili jambo. Wannasu yatafawatuna fihi tafawutan adhiman, na watu watafautiana katika mlango wa somo pakubwa sana, tofautiana sana. Kuna wale ambao waweza kufunga Jumatatu na Alhamisi, kuna wale ambao waweza kufunga pengine siku tatu katika kila mwezi, kuna wale ambao wana nguvu zaidi waweza kufunga somo ya Nabii Allah Daud, siku moja akafunga, siku moja akawacha. Na kuna wale ambao hawafungi isipokuwa mwezi wa Ramadhani na somo ya 6 Shawwal basi, kisha asubiri tena mwaka ujao, au ikiwa ataongeza atafunga siku ya Arafa na Ashura, zile siku moja moja, sababu somo kwake ni nzito. Kwa hivyo ni mlango ambao una munafasa, si mtu kumuuliza mwenzake wewe wafunga vipi, kwa sababu waweza kukwambia ukashindwa wewe kufunga kama vile yeye. Kwa suali lilikuwa liwe vipi? Wakana al-aula fi mithli hadha al-maqam an yakuna sualu kam asumu, ilikuwa yule bwana aulize mimi nifunge vipi, nifunge siku ngapi? Wayujibuhu bima yunasibu halahu, na Mtume salama tamjibu kulingana na kile kinachonasibiana hali yake anapomuona. Lianna baba siyami babun wasi', so mlango wa somo ni mpana sana. والنبي صلى الله عليه وسلم يطيق من الصيام ما لا تطيق أمته صلى الله عليه وسلم. Na Mtume salama ana uwezo wa kufunga kiasi ambacho umma wake hawawezi. Lau kama kwa mfano ungeuliza akamjibu, ikawa kuna uzito katika ile somo, Waislamu wakajibidisha kufanya kama vile yeye Mtume sallam, ingeliwashinda. Kwa wewe uliza wewe utakufunga vipi, usiulize kuhusu Mtume sallam. Ndio maana akaghadhibika Mtume sallam na swali kama. وفي الحديث، katika hadithi Mtume sallam, inni lastu kahayatikum, mimi si kama mfano wenu. Bimaana ni binadamu lakini kuna miza Allah amenipa tofauti na nyinyi. Inni abitu li mut'imun yut'imuni wa saqin yasqini, mimi hulala nikiwa na mlishaji anilisha mimi na mnyweshaji aninywesha mimi. Bimaana zile nguvu anazozipata, hii haimaanishi chakula, ingelikuwa kufunga, ingelikuwa ni chakula kile chakula hivi, ingelikuwa kufunga. Ile nguvu ya imani ya Mtume sallam nani anaweza kufikia? Kwa ile raha anayoipata katika ibada na utulivu anaopata katika ibada Mtume sallam hakuna mfano wake. Ni kama mfano wa nguvu ya chakula ambayo mtu huwa nayo akaweza kusukuma ibada yake ya somo. Wala hapa kumaanisha kuwa kuna mtu yuamlisha haswa, sababu ingelikuwa kuna mtu yuamlisha na kumnywesha isingeitwa nini? Isingeitwa somo. So mtu anayekula na kunywa haisabiwi amefunga. Lakini ile nguvu ya yaqeen na iman aliyokuwa nayo Mtume sallam na raha anayoipata katika ibada hakuna mfano wake. Qawluhu faqala Umar radhiyallahu anhu, Umar alipomwona hasira zake Mtume sallam akasema, radina billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin rasulan wa bi bai'atina bai'a. Tumemridhia Allah kuwa ndio Mola wetu mlezi na Mtume Muhammad ni mtume wetu na Uislamu ni dini yetu na Mtume sallam ni mtume wetu, na bai'a yetu tumeridhia kuwa ni bai'a, tumetoa bai'a ya utiifu kwa wewe ya Rasulullah, Na twakiri na bai'a hiyo. هذه كلمات عظيمة جامعة جمعت الدين كله. Haya ni maneno adhimu sana, yamekusanya ndani yake dini yote. لأن الدين يقوم على هذه الثلاثة التي ذكرها عمر رضي الله عنه. Sababu dini imesimama katika haya mambo matatu aliyotaja Umar radhiyallahu anhu. وعن هذه الثلاثة يسأل كل إنسان إذا أدرج في قبره. Na kwa haya maswali matatu ataulizwa kila mmoja wetu atakapoingizwa kaburini. Man rabbuka, ma dinuka, ma taqulu fi hadha الرجل الذي بعث فيكم؟ رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا. ويفوز بصحة الجواب عن هذا السؤال أهل الرضا في هذه الحياة الدنيا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا. Na watakaofuzu na kufaulu katika kujibu jawabu hili kwa usawa ni wale ambao katika uhai wao wa dunia waliridhia kuwa Allah ndiye Mola wao mlezi, na waliridhia kuwa Uislamu ni dini yao, na waliridhia kuwa Mtume Muhammad sallam ni mtume wao. Hao ndio watakaojibu pale. Sallallahu min fadli. ويشرع للمسلم أن يقولها بعد أن يقول المؤذن أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Na pia ni sunna Muislamu yule muadhin akimaliza ashhadu an la ilaha illallah, ashasema mara mbili ashhadu anna Muhammadar rasulullah, akimaliza kusema raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan. Hii pia ni sunna. Mujaddidan imanahu wa ridahu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan. Haifanyia tajdid imani yake, haileta upya imani yake, sababu imani huchakaa kama inavyochakaa nguo ikivaliwa sana, kama alivyoeleza Mtume sana. Kwa hiyo kuileta upya ni kutamka maneno haya katika zile sehemu ambazo imependekezwa kwa Muislamu kuitamka, kama katika adhana hivi tulivyoeleza. ويشرع أن يقولها في الصباح والمساء ثلاث مرات. Na pia yapendekezwa hii dhikr kuileta asubuhi na jioni mara tatu. وفيها ألف الإمام المجدد المصلح شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله رسالته العظيمة الأصول الثلاثة. Na kwa haya mambo matatu الإمام المجدد محمد عبد الوهاب رحمه الله ndio akatunga risala yake al-usul al-thalatha. Ile risala ameandika kujengea hii misingi mitatu. قوله فسئل عن صيام الدهر فقال لا صام ولا أفطر أو ما صام وما أفطر. Akaulizwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuhusu mtu kufunga mwaka mzima bila ya kupumzika, afunga yeye Ramadhani na baada ya Ramadhani yeye ufunga tu, tuseme siku ya Eid afungi, sawa, siku zingine zilizobakia zote afunga, kila siku afunga. Asema Mtume salama akasema la sama wala aftara au ma sama wa ma aftara, hadha shakku min arrawi, mpokezi wa hadithi na shaka alisema hii ama hii. والمراد أن من يصوم الدهر لم يحصل له ثواب الصيام. Yule anayefunga mwaka mzima, maana ya maneno haya, hapati thawabu. Kwa nini? Limukhalafati hadi nabii sallallahu alaihi wasallam. Sababu kwa kufanya hivyo atakuwa amekhalifu mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. وفي مثل هذا المقام قال، mfano akisimama kama ikasema wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum lahu. Walipokuja wale mabwana watatu wakaulizia ibada za Mtume sallam kwa wake zake, wakaelezewa kaannahum taqaluha, kuna Mtume sana wafanya ibada kidogo tu, ibada zake anazozifanya si nyingi, ni ibada chache tu. Sisi tazidisha. Mmoja akasema mimi nitasimama usiku silali. Mwingine akasema mimi nitafunga ad-dahra kulla, mwaka mzima. Na mmoja akasema ana la atazawaju nisa, mimi sioi kwa sababu nikioa mwanamke atanishughulisha na ibada na nini, sioi. Mtume sallam akamwambia wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum lahu, wallahi mimi namcha Allah kuliko nyinyi, namuogopa Allah kuliko nyinyi, lakini asumu wa uftir, lakini mimi siku nyingine hufunga, siku nyingine hula, sifungi kila siku. Wa usalli wa arqudu, na usiku naamka na swali na nalala. Yani ameupanga usiku wake, kuna time ya kulala na kuswali. Wa atazawwaju nisa, na mimi pia naoa na wake zangu. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakayeichukia sunna yangu si katika mimi. Falam yahsul ajra as-sawmi li ajli al-mukhalafa, kwa hivyo hakupata ajri ya somo kwa sababu ya kumkhalifu Mtume sallam. Wama aftara li'annahu amsaka 'an at-ta'am, kwa hivyo la yeye hakupata thawabu ya somo wala hakufungua akala katika michana ile. Kwa hivyo hana kitu, hana chakula hali na huku hana thawabu, hana chochote mbele ya Allah, hapati kitu na hapa ali chakula. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam huyo hakufunga wala hakula. Hakufunga bimaana hapati ajri, na hakula bimaana amfunga ndaa tu, ajizuia na kula na kunywa. Na nafikiri iko wazi. Kwa hivyo hapati ajri kwa sababu gani? Khalifu mwenendo wa Mtume sallam. Wama aftara li'annahu amsaka 'an at-ta'am falaysa huwa bilmuftir walaysa huwa bilmuhassil ajra as-siyam liajli mukhalafati. La yeye hakufunga bimaana la yeye hakula bimaana amefunga yeye, lakini na kufunga yake pia la yeye hakupata thawabu. Kwa hivyo hayuko huku na huku hayuko, amekula khasara, hana kitu. Qawluhu wasuila an sawmi afwan fasuila an siyami yawmaini wa iftari yawmin, akaulizwa Mtume sallam, je, mtu kufunga siku mbili kisha awache moja, afunge siku mbili awache moja? Qala wa man yutiqu dhalika, ni nani hiyo aweza? Nani anaweza hivi? Kaannahu karihahu li'annahu mimma yu'jazu anhu fil ghalibi wa fihi mashaqqatun 'azima, ni katika mambo ambayo watu wengi hushindwa kuyafanya, kuna uzito mkubwa ndani yake. Wa bikhasatin ma'a al-istimrari alayhi, na haswa mtu akidumu katika hili jambo. Unajua mtu aweza kusema kuwa mimi bana naweza, ngoja uone. Akaanza mwezi wa kwanza, si hivi ninaweza. Hakumaanisha Mtume sallam ile siku za kwanza ile utaweza, endelea. Kipiga mwaka watu waweza kuuliza maradhi gani wewe? Umebaki frame hivi. Jamaa wakuona ukitembea kama mifupa hivi kwa ngozi, kunani baba? Na kama umeoa ndio mke wako huna habari naye tena, huwezi, huna nguvu tena kuishi. Hata ibada nyingine kama ibada za swala na nini huwezi kuzitekeleza sawa sawa. Mara tu wapata maradhi mengine, damu ishuka, vitu hivi kupata kupata. Sababu hii sasa ni kujiangamiza. Kwa Mtume salama hii saumu akaichukia ya kufunga siku mbili kuacha siku moja. Sababu mara nyingi watu hushindwa, haswa akiwa ataendelea. Ama kaunuhu yutaqu fi shahrin au shahrain wa nahwi dhalika fahadha mutayassir. Ama ikiwa ni siku kadhaa, mwezi mmoja, miezi miwili, hii mtu yaweza kufanya, akasubiri, afunga siku mbili ala siku moja, funga siku mbili. Sasa usije kutuambia mbona mimi ninaweza. Endelea, utajua kama uwezi, utajua uzito wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utafikia mahali utajuta, uwezi. Qawluhu wasuila an sawmi yawmin wa iftari yawmayn, akaulizwa je, kufunga siku moja kisha siku mbili wawacha, kama wafunga Jumatatu, Jumanne, Jumatano wawacha, wafunga Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi wawacha, funga Jumapili, hivyo yani mbili wawacha, moja hivyo. Ay yasumu 10 ayyam min ash-shahri wa hadha thuluth ad-dahr. Afunga yani itahesabika afunga siku ngapi? 10 kila mwezi. Katika kila siku tatu afunga moja. Katika kila siku tatu afunga moja au mbili, sio? Kwa hiyo ni kama amefunga thuluthi ya mwaka, siku 10 katika kila mwezi. Qawluhu qala laita anna Allah qawana lidhalika, aliposikia hiyo Mtume sana wasema ya laiti Allah atatupa nguvu ya kuweza kufanya hivyo. Wa fi riwayatin wadidtu anni tuwittu dhalika, yani natamani kama mimi ningeliwezeshwa hilo. Pengine mtu aweza kusema lakini si sasa hivi untaja kuwa Mtume sana ana nguvu yaweza kusubiri. Na maulama wasema qila maanao linshighalihi bi ahlihi wa dhuyufihi wa masalih al-umma, sababu Mtume salama si ati ashindwa kufanya hivyo, ameshughulishwa na wake zake, watu wake wa nyumbani, kadhalika wageni wake. Waje wageni awaambie nafunga. Mtume salama alikuwa na wageni wengi. Kadhalika masalih ya umma, kuna maslaha mengi ya umma anayoyapanga. Waqila inna almaqsuda bidhalika ummatuhu, na hapa pia yasemekana kuwa amekusudia umma wake si yeye. Yalaiti wangelikuwa na nguvu ya kufanya hivyo basi ingelikuwa ni khair. قوله قال وسئل عن صوم يوم وإفطار يوم قال ذاك صوم أخي داود. Akaulizwa kuhusu kufunga siku moja kuacha siku moja, kufunga siku moja, akasema hiyo ni saumu ya ndugu yangu Daud. Wa huwa a'dalu siyami wa ahabbuhu ila Allah, na hii ndiyo saumu iliyo na kati, hiyo kati na kati inayopendeza zaidi mbele ya Allah. Qala sallallahu alaihi wasallam ahabbu siyami ila Allah siyamu Daud, saumu inayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni saumu ya Nabii Allah Daud. قوله وسئل عن صوم يوم الاثنين، kisha akaulizwa kufunga Jumatatu. Qala dhaka yawmun ulidtu fihi wa yawmun bu'ithtu wa unzila alayya fihi, hiyo ndiyo siku mimi nilizaliwa na ndiyo siku niliyotumilizwa au niliteremshiwa Qur'ani mara ya kwanza Jumatatu. Lakini hapa nataka muelewe kitu kimoja, hii haimaanishi ikifika siku yako ya kuzaliwa ufunge wewe. Kuna baadhi ya watu sijui waelewa vipi hadithi, ati jamaa leo birthday yangu ninafunga. Nani anakuambia? Ingelikuwa kila sahaba afunga birthday yake, kila sahaba ingelikuwa yofunga siku yake kuzaliwa, alafu Mtume salama anaongojea tarehe yake kuzaliwa ndo akafunga, ama Jumatatu, kila Jumatatu alikuwa akifunga. Kwa si maana yake kabisa hiyo, hiyo ni nyingine birthday. Haula wala quwwata. Wallahi ili jambo watu walikuwa waona litakuwa ni la zamani, lishachika. Naona kila siku zikisongea lazidi kutia fora. Kuna klipu moja ya tumwa sana, nilizungumza hapa maneno marefu, jamaa wakakata pale tu, mtu mzima washerekea birthday pumbavu, jamaa wakaishika hivyo. Basi nakumbuka nimefika Madina, kuna jamaa niuliza, Madina, Madina, wewe ndio yule jamaa? La ilaha illa Allah. Almuhim jamaa pia mkikata hizi klipu kidogo songezeni nyuma watu waelewe kwa zungumza nini. Maana kuna watu waniona kama mimi ni simba na nyafura watu, yani yule jamaa bwana hacheki yule yule hivi. Kumbe ni vile vipande vile vya vijembe wa vijana wakata wakituma. Allah musta'an. Watumieni darasa wasikize kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sallallahu alaihi. Almuhim ni kweli, lakini si akili timamu mtu kusherehekea siku yake kuzaliwa. Kwa nini? Kwa sababu ikifika kwa mfano siku yako ya kuzaliwa, maana yake umepoteza nini? Mwaka katika umri wako. Haimaanishi umeongeza. Watu wengi wafikiria sasa mimi ninaongeza bana nafika miaka 40. Ile miaka 40 ndio inkwisha. Kile kilichobakia katika umri wako ni hapo utakapoishi mpaka utakapokufa. Sasa wewe ungelikuwa wafikiria miaka 40 mpita, mimi nimefanya nini katika amali? Kesho nikikutana na Mola wangu nitakutana naye nikiwa vipi? Sasa wewe ukiambiwa leo umekamilisha miaka 40, si kusherehekea. Wewe washerehekea kukaribia kifo. Maana kila miaka ikisonga mbele ndio kifo chako cha karibia.
Sasa kuna watu asherehekea, kumbe hajui asherehekea kufa. Sasa kufa kwa sherehekewa jamani. Kila siku moja ikisonga mbele wewe wakaribia ajali yako. Usione siku zapita tu. Wallahi kila siku moja ikipita wakaribia ajali yako, ile siku ambayo utaondoka duniani. Sasa kweli mtu ana akili aweza kusherehekea kuondoka kwa umri wake, umri wake umpotea, tena iwaziri kupoteza umri. Sasa ndio umuona mtu mzima hata kupuliza ile mishumaa hawezi, anajua lazima ajifananishe na makafiri. Kaekiwa mishumaa 80 ankazana, hawezi hata kupuliza maskini, ahema ahema, mwisho aletewa kipepeo kwa nyuma, hajui pia vile nzeka jamaa apepea kule nyuma yazima ile mishumaa, yaona yeye ndo nzima, afurahi mwenye aimbiwa na watoto. Hii jamani nini balai? Tashabbuhan bil kuffar, mtu afanye hivi kwa kuwaiga makafiri. Hii hakuna katika Uislamu. Kwa mtu asitoe hadithi ati ndio hoja yeye kusherehekea birthday. Hakuna sherehe kama hizi katika Uislamu kabisa, bali anayesherehekea sherehe kama hizi akili yake yaweza kuwa punguani, hajui maana ya miaka kwenda nini, hajui maana ya umri kwenda nini. Almuhim, hii ni Mtume sallam alikuwa akifunga Jumatatu akisema ila yake ni kwa alizaliwa, sababu yake alizaliwa siku ya Jumatatu. Ah bwana, tuambie yako ni Alhamisi, kila Alhamisi wafunga miaka sio? Ama mimi nazaliwa Ijumaa, kwa kila Ijumaa mimi nitafunga. Hakuna dini hiyo. Hadha, turudi hapo katika hadithi. Qala hadha fihi fadlu siyam yawm al-ithnain min kulli usbu'. Hapa kuna fadhila ya kufunga siku ya Jumatatu kila wiki. Fahuwa yawmun wulida fihi alayhi salatu wasalam wa yawmun unzila alayhi alwahyu fihi, ndio siku alizaliwa Mtume sallam na kuteremshwa wahi. Wa yawmun ba'athahu Allah fihi alayhi salatu wassalam, ndio siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimtumiliza mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa ina fadhila. Wakati mwingine watu huuliza, je, yafami kufunga Jumatatu peke yake? Sifungi Jumatatu na Alhamisi. Hii kivyake na kivyake. Na mtu akasema mimi nafunga Alhamisi peke yake, la basi. Imekuja fadhila Alhamisi na imekuja fadhila Jumatatu. Kwa mfano mtu zile siku tatu za mwezi afunge Jumatatu, Jumatatu, Jumatatu mara tatu mfano, la basi, wala hakuna matatizo yote. Ama afunge Jumatatu kisha Alhamisi, Alhamisi, pia haina neno. Muhimu hapa ndo anapoweza funga funga, haina tatizo lolote. Si lazima kwa ukifunga Jumatatu lazima ufunge Alhamisi, si lazima. Qawlu fasumu 3 أيام من كل شهر ورمضان إلى رمضان صوم الدهر. Kufunga siku tatu kila mwezi na Ramadhani mpaka Ramadhani ni kama kufunga mwaka mzima. وهذا فيه فضيلة المواظبة على صيام 3 أيام من كل شهر. Hapa kuna fadhila ya kudumu katika kufunga siku tatu katika kila mwezi. Zikikushinda kufunga Jumatatu Alhamisi, Jumatatu Alhamisi, basi usiwache siku ngapi? Tatu. Wala yushtaratu an yu'ta biha mujtami'a, wala hakuna sharti kwa lazima zije kwa pamoja. Waweza kufunga kumi la kwanza siku moja, kumi la pili siku moja, kumi la tatu siku moja, la basi. Waweza kuzifunga kwa pamoja, waweza kufunga leo kesho ukala, waweza kusema nafunga Jumatatu na Alhamisi Jumatatu, basi. Almuhim ufunge siku ngapi? Tatu. Falau samaha mutafarriqa au samaha fi awwal ash-shahri au wasatihi au akhiri hasala fadilatu siyam 3 ayyam min kulli shahr. Kwa hivyo akifunga mbalimbali kwa pamoja, katikati yake, mwanzo, vovote vile, muhimu amfunga siku tatu yatosheleza. وسيأتي بيان هذا في حديث عائشة رضي الله عنها. تكوجا بيانات katika hadithi Aisha hapo mbele insha Allah. وقوله صوم الدهر لأن من يصوم 3 أيام من كل شهر فإن الحسنة بعشر أمثالها. Hii ni kama kufunga mwaka, kwa sababu anayefunga siku tatu kila mwezi jema moja ni kwa mara ngapi? Walipo mara 10. Kwa hivyo hesabika kama ulifunga mwezi mzima. Waman sama ramadhana ma'a 3 أيام من كل شهر, na yule anayefunga Ramadhani na siku tatu kila mwezi, fakaannama sama ad-dahra kullah, ni kama amefunga mwaka mzima, bali umri wake atakuwa kama amefunga umri wake wote amefunga. Mtu anayefunga Ramadhani na kila mwezi katika maisha yake afunga siku tatu, huyu ni kama umri wake wote amfunga. Na hii ni fadhila kubwa sana.
Wallahi watu wengi wakosa fadhila kama hii. Tuacheni uvivu katika mambo mengine ambayo kesho akhira yatakusukuma mbele sana katika hasanat. Huwezi kujua jema gani itakuwa sababu ya kuingia peponi. Huwezi kujua. Waonaje ukienda mbele ya Allah umehesabiwa umefunga umri wako wote? Ni fadhila kubwa iliyoje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaannama sama ad-dahra kullahu, kaanna hayatahu kullaha amdaha saiman, ni kama maisha yake yote yamepita akiwa amefunga. Wa hadha min fadlillah. Kama vile wafanyi biashara upige hesabu katika biashara zao, na mfanyi biashara ya akhira lazima apige hesabu zake kwa ajili ya akhira yake, ajipange vizuri. Kila ukisikia fadhila kama hizi, kamata, fuatilia, fanya, usikubali kubaki nyuma. Ukisikia jambo fulani mtu akifanya aenda peponi na hadithi sahih, kamata hapo vizuri sana, usipawache. Usiwasikilize wale wanaokuambia ni sunna tu, achana nao, achana nao kabisa. Weshikilia, ifanye ile ibada. Na nafsi yako ikizoea ibada, siku ukiwacha itasikia dhiki, utapata dhiki katika moyo wako. Lakini mpaka ufanye nini? Uifanyishe mazoezi nafsi, uizoee pole pole mpaka utafika biidhnillah. Wallahu musta'an. Kilichobakia katika hadithi tutaeleza katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.